Hizi mheshimiwa zimesambazwa kwenye hospitali takriban 28.
Kote huko watakuwa hawafanyi hayo.
Wengi hawafanyi kwa sababu utaalam sasa, yani kule kikubwa kinachowashinda ni utaalam, kwa sababu unakuta kule nyingi wana radiographer tu hizi
Aha, zitadumu miaka mingapi hizi? Lakini sisi tuna kila siku tunasema shortage of human resources, tutaajiri. Yaani tuna logic. Mimi natembea tu na hicho mlichokisema nyinyi na mimi nauliza kwamba unanunua kitu kwenye nchi maskini kama hii kitadumu muda gani?
yeah.
Ni swala lingine. Leo hatuna mtaalamu yule, lakini tuna wagonjwa hawa. Mtaalamu yuko pale, si atashuka kule aende kule mobile, ataitisha kempu, atataka wagonjwa wapimwe, hapo atapeleka wapi? Alafu ndio bima kwa wote inakuja, tunaenda tena kuchukua hela tukanunua x-ray zingine. Hayo ni maamuzi ya ovyo, ndio nataka mnielewe hapa. Yaani mtu aliyeamua hicho kitu hakuangalia kwa mapana yake. Angeweza akasema mimi sinunui 28, nanunua 15, ziwe full equipped, nitazidistribute maeneo haya strategically. Leo mimi kule naagiza mabingwa mtengeneze ratiba zenu mwaka 2021. Mnaenda wapi? Mobile. Mtaenda kuita watu. Mtaanza kuniambia tumeshindwa kufanya vertical, lateral, sijui tufanyaje. Alafu mimi naanza kujiuliza, mbona mmeniambia kuna x-ray huko? Alafu mtaanza kuniletea hizi hadithi. Hapa lazima nichomoke na mtu. Kamwambie aliyenunua hili alete rationale. Na sababu gani ya kuona kwamba aliamua kwa tija, na sina sababu gani za kuona kwamba hakuamua kwa tija. Aeleze, yapitie kwa katibu mkuu. Sijui naongea logic au naongea ujinga?
No, umeeleweka mheshimiwa.
Maana mnaanzaga hivi hivi. Mtu anakuja hapa anatakiwa kupimwa hicho kitu, anaambiwa sasa wewe nenda kule ukapimwa hicho kitu, atupime. Anaanza kushangaa. Sasa mbona hao wanasema wana x-ray? Ina maana kuna mtu alifanya maamuzi, pengine ana sababu zake, atusimulie tuzielewe. Mimi kwa akili yangu ndogo, akili inagoma. We cannot put investment ya x-ray 28, haziwezi kufanya hicho kitu. Alafu wagonjwa wale wapo. Sasa waende wapi sasa? Kisa hamna radiologist. Radiologist ndio ataajiriwa. Sasa akiajiriwa tena mnasema space ndogo, hela hazitoshi, tukanunua mashine nyingine wakati itaishi miaka 15. Hayo sio maelekeo au mwelekeo wa nchi maskini kama ya kwetu ambayo iko uchumi wa kati. Huko kwenye uchumi wa juu hata wao wenyewe sidhani kama wangeamua hivyo. Pana tatizo. Kwa hiyo iko hii hapa na zote mziandike nipate maelezo kwa nini iliamuliwa hivyo na sio vinginevyo. What was the problem? Nielewe. Yaani lengo langu nataka nielewe. Nisipoelewa itakuwa bahati mbaya sana. Sawa jamani?
Gerard amemfuatilia, inavyoonekana huyu local distributor sijui hapa, hii mashine hawezi kutengeneza. Kwa alichofanya ni kuambia hao wenzake waliotengeneza wa Korea, nafikiri ni Korea.
Wa Korea.
Sasa hao Korea nao wakasema wamepata hiyo taarifa, ila wakasema wamepata changamoto ya kuja kutokana na hiyo COVID.
Hivi mkataba unaingiwaje alafu mtu anayetuingia naye mkataba kuja kututengenezea yuko nje nchi?
Ndio hiyo nje ya nchi, Mheshimiwa Waziri.
Inakuwaje? Unaona matatizo yetu sisi? Yaani tunakaa kabisa, tunao wanasheria wanaitwa lady brothers and sisters, alafu tunao waratibu kabisa pale wamebobea, wamestahili kuja wizarani. Anauangalia mkataba, haoni sentensi kwamba ndugu, huu mkataba mbona unasema mtengenezaji yuko Korea? Sisi tunataka mtengenezaji aliyeko hapa alete na CV zake na sifa zake na tujue alishai kumtengenezea nani ndio susaini, vinginevyo mkataba hapa hauingiliki. Sasa leo mtu yuko kule nje ya nchi, mkataba unasema saa 48, 48 mara siku 30 ni masaa mangapi yamepita? Failure ya kwanza mkataba, lakini ni failure ya mtu kuchoose the right mkataba framework uweje. Sasa jumlisha na hili hapa, jumlisha na lile kule, kamata wote hao waliokuwa wameingia mkataba, muje nao ofisini kwangu mnieleze ilikuwaje. Kwa nini nisione kwamba wao wenyewe ni hasara kwa taifa kukaa pale wizarani kama wanaingia mikataba namna hii? Hili ni tatizo. Yako mengine kule Maki, watu waliingia mikataba full squad ya vifaa. Tumekutana na mashine mbili tu ambazo nimetoa maelekezo. Moja ni mammography ambayo ina matatizo fulani hivi ya fundi kuja kuitengeneza ya kupima matiti kama yana kansa au nini vile. Fundi amechelewa kuja, nimekasirika kidogo kwa sababu alitakiwa aje ndani ya masaa 48. Kwa nini anachelewa toka tarehe 30 Novemba mpaka sasa? Nimetoa maelekezo pale, yule aje. Kama mkataba una mgogoro, ule mkataba lazima tujue watu waliufikiaje wakatufikisha hapo kwamba fundi yuko nje ya nchi. Lakini hii ni kwa maeneo yote tutafanyia kazi mikataba ya namna hiyo. Lakini nimekuja hapa kuangalia hizi Linac mashine ambazo ziliingia mwaka 2018. Mbili, Mheshimiwa Rais alitoa pesa yake. Ilikuwa inatufanya tupeleke wagonjwa nje ya nchi wengi, gharama zilikuwa kubwa.
Lakini akaleta pesa zikanunuliwa mbili. Hiyo biashara ya kupeleka wagonjwa nje ya nchi imeshakwisha. Lakini nimeona CT scan. CT scan ni full set, inaanza kuanza kumpima yule mgonjwa na kumpangia matibabu yake ikoje, alafu inakuja huko kwenye kumtibia. Kwa hiyo hiyo imenifurahisha sana, kwa sababu Ocean Road ilikuwa inachukua asilimia kubwa sana ya pesa za kuwapeleka wagonjwa nje ya nchi. Sasa hivi ni maajabu nayaona kwamba mashine hii mikubwa kama nyumba iko hapa kwetu, na by the time inaingia mwaka 2018 tunaambiwa Sub-Saharan Africa walikuwa hawana, sisi tulikuwa wa kwanza. Tumepiga makofi kwa ajili ya Mheshimiwa Rais pale kwa maamuzi magumu. Kwa hiyo ni kwamba nimefurahishwa, dawa zinapatikana kwa asilimia 95. Walikuwa na dawa asilimia 3 hao, wakakaa wakajiongeza. Tufungue duka la bima ya jamii. Kwa nini wateja wachukue risiti zetu waende wakanunue dawa nje kule? Hela nyingi ziende nje, tunaweza tukawekeza hapa hapa. Lakini ile duka sasa ambalo wenye hela kabisa tunazipata, ina maana hii ni taasisi ya mfano ambayo wagonjwa wake wanaokuja kutibiwa hapa wengi ni wa msamaha, lakini imeweza kuwa manage. Tunatakiwa tuitie moyo iendelee na mwelekeo huo. Kama ni changamoto walizonazo tuzibebe, na sisi Wizara ya Afya tusiwatengenezee changamoto za mikataba, badala ya kuwapa wao mikataba waingie wao. Kwa hiyo nimeagiza hapa mikataba yote itaingiwa na taasisi husika zinazohitaji zile mashine. Tutawatafutia pesa, tutawatafutia miradi, lakini wao ndo waingie mikataba. Na hao wenzangu na mimi waliolitengeneza huko, naenda kuhangaika nao ofisini mpaka waniconvince kwamba ilikuwa ni sahihi kwa wakati huo na sio wakati wa sasa, vinginevyo nachukua hatua.